Naitwa Beatrice Dominic, ni mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Kama ambavyo mmeona, leo tumeadhimisha siku ya kilele cha kufanya usafi mkoa wa Dar es Salaam katika eneo hili la Malamba Mawili, kata ya Msigani. Ni eneo ambalo limefana kwa maana ya kwamba wananchi wameshiriki kwa wingi tukiongozwa na mkuu wetu wa wilaya, lakini pia tumeshirikiana na wadau mbalimbali katika zoezi hili. Tumeshirikiana na Kamaka, tumeshirikiana na kiwanda cha NIDA, tumeshirikiana na Nipe Fagio, lakini na Rail International. Kama ambavyo mnaona ni eneo ambalo lina wajasiriamali wengi, japo tulishawahamisha na kuhamishia eneo ambalo halmashauri imejenga mabanda mazuri yenye meza, yenye facility zote, lakini kumekuwa na changamoto ya wao kuhamia kwenye maeneo yale. Nitoe wito kwa wajasiriamali wote kwamba eneo lao la kufanyia biashara liko ng'ambo ya pili ya barabara karibu na stendi kituo kikuu cha Magufuli. Kwa hiyo waende kwenye maeneo hayo na wasirudi kwenye maeneo waliokatazwa. Kama alivyosema mgeni rasmi, halmashauri itaendelea kusimamia maeneo haya na tutachukua hatua kwa wale watakaokuwa wakaidi. Aidha, tumekuwa na zoezi pia la upandaji miti katika eneo hili, na miti hiyo imetolewa na wadau, lakini mingine tumetoa kwenye kitalu cha halmashauri. Nitoe wito kwa wananchi wote ndani ya manispaa kuhifadhi mazingira. Miti, kuna kitalu cha miti ndani ya halmashauri ambayo bei yake ni ndogo sana ukilinganisha na maeneo mengine. Karibuni mchukue miti kwenye kitalu cha halmashauri, mpande kwenye maeneo yenu kwa maana ya kupendezesha halmashauri na kutunza mazingira yetu.
Ndugu mkuu wa wilaya, katibu tawala, mkurugenzi, naibu mstahiki meya, waheshimiwa madiwani, watendaji wa idara zote za halmashauri yetu, Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kibamba Mr. Jumanne Mtemvu, na wananchi wote mliokusanyika hapa, nitumie nafasi hii kwanza kuishukuru na kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Ubungo kwa kuadhimisha leo tarehe 4 zoezi la usafi ambalo linafanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na katika wilaya yetu. Nashukuru kwamba linafanyika kwenye kata zetu zote 14. Kipekee nishukuru kwa zoezi hili, lakini haya aliyozungumza mkuu wetu wa wilaya, naamini ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata maisha bora. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wananchi wetu katika wilaya yetu ya Ubungo tuendelee kutii na kutekeleza maagizo haya, kwa sababu serikali yenu kwa kweli ina dhamira nzuri sana katika kuwapangeni ndugu zetu wanaofanya biashara ndogo ndogo.